Je, ni kweli Mr. Champagne anachangia kushusha mziki wa Burundi?
Yeah.
Aidha Mr. Champagne ana push mziki wa Burundi kutoka sehemu kufika sehemu nyingine?
Ya kusema kweli, Mr. Champagne kwanza ni mtu wa kuheshimiwa, si?
Okay, good. Nimefuata interview ya Mr. Champagne akidai kuwa anabaniwa, ananyima nafasi, apewe nafasi, apewe ma connection, kisa yeye sio Murundi, kisa yeye sio mzaliwa hapa Burundi, yeye ni Mkongomani. Alafu nikiangalia background yako pia vile vile wewe sio Murundi.
Yeah.
Yep, welcome, welcome. Welcome, welcome. Yep. Hello, my beautiful people. Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena is good time ya kupiga mastori na wewe ambaye tayari umeshaamua kufanya kama vile unavyofanyaga. Basi hamasisha na wengine waweze kufanya, niko na maana kuwa unataka kusubscribe, kulike, kushare. After hapo una drop comment chochote kile ambacho unaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki. Call me the Dugu P. Ni kwa mara nyingine tena utapata nafasi ya kupiga mastori na mwaliko ambaye ulitamani, alitamani, wanatamani kumjua na kujua mastori mengi kutoka kwake. Hii hapa inaitwa Town Brand ndani ya JCTV. Niko na Kezi wa Mwana na John Spider.
Yo, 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 yo. Boom.
Ase, karibuni sana wazee.
Yeah, asante sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante kabisa.
Ase wazee, nyie mmeninyoosha kama aliko ya pili ya tatu sasa ndo nimewapata.
Man, bro.
Ubizi sana au mambo mengi?
Taweza ni hatari, mambo yanaingiliana ndio shida. Vitu viko mingi, vitu vinaingiliana ingiliana hivyo nini.
Da. Mnajisikiaje kuwepo first time ndo mara kwanza kuwepo, mnajisikiaje?
Nasikia furaha cause ni siku nyingi tulikuwa tamani tukue pamoja.
Yep.
But leo imefikia, sasa na muda inafikia tuko pamoja.
Yep. Yep. Tuanze na John Spider.
Yo,
Why John Spider na isiwe Spider tu?
Spider tu, cause John is my real name, jina yangu ya kweli, si? Jina wazazi nipate cause real name yangu inaitwa Kalume Makonga John, you see?
Yep.
After hiyo Spider sasa ndo nimejiletea sasa hiyo.
Okay, good. Unajua mimi nimekujua before kwenye udance na ghafla kwenye udance pa kwenye uimbaji.
Yeah.
Ilikuwaje hapo katikati?
Yeah, ni kipaji ambacho nilikuwaga nacho tangu zamani. Sema nilikuja kugundua after, you see. Yeah, dance ni hivyo tu, unajua tena ikiwa ndani ya streets ma dancers ni wengi sana, na dance ni kitu ambacho nianzaga tangu zamani.
Yep.
Nianza practice tangu zamani. Yaani niingia kwenye dance tangu zamani sana, si. Na ndio hiyo jina hata Spider ilitokea hapo.
Yep. Na uligunduaje kabisa kuwa una kipaji cha kuimba na moja kwa moja ukajitupa ndani ya industry ya muziki ya Buja?
Yeah, kusema kweli na kuimba pia, familia yangu nzima tunaimba, tuko wa tisa ndani ya familia.
Yep.
Tuko wa tisa. Alafu mimi ndo wa tisa. Wa kwanza anaimba, wa pili anaimba, yani familia nzima inafaa music, you see. Yeah.
Wow.
Yani ni kipaji kwa music.
Amazing. Kwa ni kipaji kwenye familia nzima.
Familia nzima, yeah.
Yep. Karibu sana mzee wa kazi. Nilikuwa natafuta hii moment. I think nimeipata. I'm so happy kwa pamoja na wewe ndani ya Brand Town na mtangazaji wako Dugu P, Kezi wa Maana.
Sasa.
Yup.
Mimi nilikujua kwenye producer, mara pap CEO ukamiliki lebo.
Ndio.
Ilikuwaje mzee wa kazi?
Yeah, ilikuwa uproducer na CEO ni vitu vinaendana cause I'm music producer na nilikuwa natamani siku moja niwe na label, nikamate wasanii, ni support vipaji ya hivyo ndio nikatoka donc nikakamata uproducer wangu nikautumia tena kukuwa CEO.
Yep. Oh, okay.
Ule uproducer ndio umenifuata nikuwe CEO.
Okay.
Yeah.
Mimi napenda sana kuwaita mapacha. Maana nikimwona Kezi wa Maana namuona John Spider, nikimwona John Spider namuona Kezi wa Maana. Ukaribu wenu ukoje na mpaka mkaja kufanya kazi? Nataka ufafanulie watazamaji.
Ya John kwanza au départ ni mdogo yangu.
Kabisa.
Ya mdogo yangu tumbo tumbo, baba moja mama moja. Tumekomaa pamoja. Yeah.
Kwanza hapo hapo kwanza. John ni mdogo wako kabisa.
Yeah.
Kwa baada ya kuwa CEO ukaona si mbaya kumsajili mdogo wako, why sio mwingine msanii wakati wewe ni producer na ushakutana na vipaji vingi hapo before. Why John-Spider? Au sababu ni mdogo wako ndio ukasema njoo tukae hapa tufanye kazi.
Ah ah. Hapana, John nimemchagua juu ya talent yake.
Yep.
Talent yake na determination yake yenye iko nayo, na ni mtu tena wa karibu, nikaona kuna vitu tunaweza tukafanya, tutaweza tukafanya vitu vikubwa.
Yep. Yep. Sasa hapo hapo bwana Kezi wa Maana, kwenye utendaji wa kazi anakuchukulia kama boss, bro, mshikaji au inakuwaje hapo katikati? Au yeye ndo angejibu hilo swali?
Yeye ndo angejibu.
Kusema kweli ndio Erika, tukikuwa kazini hapo tunatumika kama kazi, kama CEO na kama CEO wa house na msanii tunaishi pamoja.
Yep. Yep.
So after that tunaishi tukiwa like, let's say like chilling, tukiwa na chill tunakuwa kama ma bro, you see. Na sometimes mimi mdogo wake, so I need to respect him like my brother, you see, ni mkubwa, you see.
Good. Amazing. Eh bana, kama unavyoona niko na Kezi wa Maana na John-Spider ndani ya Brand Town. Leo utajua mengi kuhusu John-Spider na safari yake ya muziki ilikuwaje mpaka leo amefikia hapa. Mimi nimemjua before, kabla hajawa mwimbaji alikuwa dancer, na kwenye dance mzee ameupiga mwingi mzee.
Yeah, kawaida kawaida.
Mpaka hivi una dance. Ila muziki na udensi kitu unaipa kipaumbele sana.
Yeah, kusema kweli na big dream na dream about kukua big star, so ndio dance unaweza ukawa, but napenda life ya music, you see. Music is so good. Music ni life ambayo napenda kuimba. Kuimba napenda kweli.
Okay.
One day I dream about kukua superstar music.
Okay.
Yeah.
Amekushawishi nani? Aidha amekuvutia nani mpaka kuamua kabisa mimi kwenye mziki one day yes.
Yep. Hiyo mawazo ilianzaga tokea utotoni cause nyumbani si unaona tayari mkiwa nani nyumba nzima nyote mnafanya music, yani mna kitu fulani ndani ya music.
Yep.
Like kukikuwa msanii fulani yuko kwenye success like Michael Jackson, kisi alikuwa na success, Chris Brown, wakina Usher, wao wote nilikuwa nawafuata sana.
Yep. Yep.
Si tu nani yeye, Michael Jackson na Chris Brown ni wana nini, yeah.
Ndio ambao amekuinspire.
I was like, ah, one day naweza kapenda niko like huyu jamaa kweli, you see, wao walini inspire kweli.
Good.
Yeah.
Tunaona kwa sasa mfano ulio hai, wasanii wengi wanafaulu, wanatoboa kimaisha kupitia vipaji vyao. Vipi ile imani ipo, one day utakuja kuwa mtu mkubwa kuiokoa jahazi kupitia kipaji chako?
Yeah, naamini, I believe.
Na toka uanze mziki, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka ukafika sometime ukasema da, mbona kama napoteza muda kwenye hii fani?
Yeah, kusema kweli before KZ anichukue, you see, cause I think siko msanii wa kwanza ambaye KZ alianzaga saidia, you see.
Oh.
Before alianza saidia mtu, you see, cause ni producer na anarua kusaidia, alianza saidia wengine, so mie bado hapo nilikuwa ningali Kongo, bado nilikuwa fa dance na nilikuwa nafanya uimbaji, you see, so haikuwa easy kwangu kutumika, cause sometimes hata nilikuwa nikuta hata nikikuja hapa Buja naweza nikamwomba KZ, nirekodi KZ, nirekodi hata ngoma moja, saa kesho kesho, after kesho ikifika, nachoka, tufanye kesho usiku, something like that.
Yep. Yep. Anaona masiara.
So haikuwa easy sometimes kurecord, you see, nilikuwa naweza kuwa na nyimbo hata 10 kwenye buku, but hata moja sija nani, so you see.
Yep.
Na kawaida kawaida tena unajikuta una talent, but sometimes hata kwenye show ukiomba unaona kusumbuliwa ile nafasi haupati, see, hivyo, you see, hayo mambo yote kweli.
Nafasi ya upati. Yep, naelewa. Sasa ndio ikakufanya kabisa kama kuanza ku changamoto ikakufanya kabisa unaanza kuona hapa.
Yeah, yeye alikuwa ananifanya like, ah, sasa mimi naona dance hapo ndo naonekana sana, wananiheshimia, so nikifaa kote music au nipatie nafasi, sinaweza niviache au niendeleshe huku kwanza. Sasa hiyo kabisa ilikuwa inanikatisha sometimes tamaa.
Okay, kama tunavyojua sifa kubwa ya mastar, masuperstar ni mademu mzee.
Yeah. Kawaida.
Ukishakuwa na jina totoza wapumui, inakuwaje kuhusu hilo?
Baba.
Navyokuona mzee umetupilia, yani
Oh, asante sana bro.
watoto vipi?
Kusema kweli,
Wanakudia muda wote.
kawaida kawaida hiyo haikosi, but inabidi kuicontrol cause wanaume wengi washaangusha na mademu, wakina Samson walianguka ni dem, wakina nani Adamu walianguka ni dem, so hiyo akili ninayo, so you see, that's why hata sometimes ndio mademu ni fresh, inabidi kuwa hata na moja ni sawa, mmoja wawili ni fresh, so
Yapo. Yapo. Yapo.
Kwa hiyo niseme kuwa mama mtu yupo
Ah, oh yeah, hapana, mtu hayupo kwe.
kwa sasa, bado uko single?
Na bado kwa sasa niko single kwe. Yeah.
Mzee, unajua hapo mimi nashinda kuamini.
Kwa nini?
Iweje uwe single wakati unafanya vizuri? Kwanza ni big up for you.
Asante.
Unafanya vizuri, napenda unavyoimba, napenda unavyo, yani utendaji wako wa kazi ni tofauti sana na wasanii ambao nimeshawazoea.
Asante. Yeah.
Inakuwaje uwe single wakati kwenye huo kwa ile ambayo umefikia ni must uwe na mtu ambaye anakuliwaza, yani sometimes anakushauri kufanya kazi zako.
Yeah.
Iweje unakubali kubaki single wakati nafasi unayo tayari?
Ya kusema kweli, before nishawahi kuwa ndani ya mahusiano, but nilikuwa jikuta wakati nipo na mahusiano siko focus kwenye kazi nayoifanya, you see?
Yep. Yep.
Siwagi focus kivo. Kwa sometimes unajikuta una stress ya kimapenzi, hata kama sometimes ukijikuta uko studio unapenda utumike, hiyo stress ikikuja
Inakutoa kwenye mudi.
na kuvunja yani, you see.
Yep.
So kuna kusema kweli tena, kisa mimi kuwa single hadi najipenda kweli, mimi najipenda. Yeah, mimi najipenda kweli. So unajua ukikuwa tena demu hivyo inabidi utajipenda mwenyewe sometime ukikuwa na tuseme like nani tuseme mimi hivyo ugabue kama so mimi najipenda kwanza mimi.
Yep. Una share na demu. Okay, JOHN-SPIDER.
Yeah.
Twende sasa kwenye tuangalie muziki wa Burundi, industry ya Burundi. Juzi kati nilikuwa na pita pita zangu Buyenzi, barabara ya tatu, nikutana na washikaji wako kijiweni wanapiga story, wakijibishana kuwa Mr.
Yeah. Yeah.
Champagne anachangia muziki wa Burundi kupanda juu. Naona zile fujo zake mtandaoni inachangia kabisa chachu ya muziki wa Burundi kupanda juu. Isipokuwa hivyo muziki ungekuwa umepoa. Alafu sehemu nyingine wanaongea kuwa Mr. Champagne anachangia 100% kushusha za kudharaulisha muziki wa Burundi. Wewe kama mwanamuziki, afu Champagne ni brother amekutangulia kwenye game.
Yeah.
Kwenye hii situation wewe unaweza kuwashauri nini wale mashabiki ambao wanaongea hivyo vitu? Aidha mtazamo wako ukoje kuhusu hicho kitu? Je, ni kweli Mr. Champagne anachangia kushusha muziki wa Burundi?
Yeah.
Aidha Mr. Champagne ana push muziki wa Burundi kutoka sehemu kufika sehemu nyingine?
Ya kusema kweli, Mr. Champagne kwanza ni mtu wa kuheshimia, you see, cause ametoka mbali, you see, na leo amepambana hapa Bujumbura na amepata hiyo nani bahati ya kupata hata na jina hapa Buja.
Yep.
Na kusema kweli ndio anasaidia Buja.
Yep.
Kuna mafasi nyingine wanakuta wanajua nani Burundi kupitia hata yeye, you see.
Yep.
Mambo yote Mr. Champagne anaifanya inasaidia Buja, you see. Inasaidia kweli, you see.
Kwa unaungana na wale ambao wanasema kuwa Champagne anachangia muziki wa Burundi kwenda sehemu.
Anachangia kawaida, kawaida anachangia yeye.
Okay, good. Nimefuata interview ya Mr. Champagne akidai kuwa anabaniwa, ananyima nafasi, apewe nafasi, apewe ma connection, kisa yeye sio Murundi, kisa yeye sio mzaliwa hapa Burundi, yeye ni Mkongomani. Alafu nikiangalia background yako pia vile vile wewe sio Murundi, wewe ni Mkongomani.
Yeah. Ndio. That's it.
Hicho kitu akikukati sometime.
Ya kusema kweli watu wengi wananiambiaga hivyo. Wengi sana. Hata sometimes kuna ma competition to say like nanje ndaririmba nipitaga hamo. Nikwambilia sana, wewe hautaenda fasi wewe mkongomani, ataenda fasi. But ndio inawezekana, but kusema kweli hata Mr. Champagne anaweza kuwa alipata maisha yake katika music, you see.
Yep.
Na ni msanii ambaye hapa Bujumbura ambaye ataweza kuwa hata anaishi fresh kushinda hata wasanii wengine wa hapa ambao wana majina, you see.
Good.
So ndio kawa na mbani yako, but kwangu mimi naona Mr. Champagne ni superstar, you see, ni star.
Yeah. Kwa hiyo hauna hofu kuwa itafika sometime na wao wanaanza kubania au sio wa kwetu bwana. Unaona hizo kama hizo. Hauna hofu na hicho kitu?
Hiyo hicho off ipo ndio, but ani very mind sana kivo, si cause Mungu akishasema hata ukuwe na ndio tuko Burundi, lakini nchi ni ya Mungu, si ni Mungu, you see, hata Afrika ni ya Mungu.
Yeah.
Mungu akishasema kila kitu inawezekana.
Yeah, Mungu akisha bless kitu kinawezekana.
Yeah.
Ni kweli. Before muziki wa Burundi ulikuwa na penya mpaka nje.
That's it.
Lakini kwa sasa inakuwa ngumu kidogo. Unaona muziki ukihiti, unaweza hiti sehemu, unasikia Cibitoke muziki unahiti lakini haufiki Kibenga.
Yeah, yeah.
Muziki unahiti Kanyosha lakini haufiki Buterere. Why hicho kitu kipi kimechangia? Je, ni uwekezaji ambao ni mdogo sana, mashabiki hawatoi support ya kutosha, au ni wasanii kutokujielewa? Kwenye mtazamo wako wewe.
Hapo sasa kama ngoma inavuma tuseme like Gwiza isivume Kanyosha, hapo sasa
Yaani ni 1 kwa 10 unaona muziki unahiti Burundi nzima, ni za kuhesabu.
lazima za kuhesabu ndio.
Yapo. Hicho kitu wewe mtazamo wako ukoje kuhusu hicho kitu?
Hapo sasa inatokana na watu ambao wana support na like wa nani ndo nini ma media, you see, like ma media labda na wakubwa ambao wanasimamia wasanii sometime.
Yep.
Labda hiyo kwa sababu sometime hapa kuna mambo ya kuchagua, you see. Hiyo kuchagua na sio fresh, you see. Hiyo tu inafaa game inarudi nyuma. Labda ni hivyo, you see.
Haujui yani, hauna uhakika kipi ambacho kinafanya muziki wa Burundi uzidi kurudi nyuma.
Sina uhakika kabisa, sina uhakika. Yeah.
Okay, kama unavyoona, kama unavyomsikia huyu ni hata JOHN-SPIDER, mwamba ambaye anazidi kufanya vizuri, anazidi kukimbiza, anazidi kupandisha bendera ya Burundi kufuatana na kazi yake ya uimbaji. Amezaliwa vipaji vingi. Mimi napenda kumuita multi talented. Ukimwona kwenye dance anagamza.
Thanks kweli.
Kwenye uimbaji hapo ndio sasa ameua, amemaliza kabisa. Kama unavyoona hakuja peke yake, alikuja na kama niseme CEO, kama niseme brother, kama niseme mshikaji, producer, hatajua yeye.
Producer.
Mzee, unajua kumiliki lebo na kumiliki msanii sio jambo rahisi. Tuchukue mfano ulio hai, wasanii wakubwa ambao wanamiliki wasanii. Yaani inafika sometime wanavunja mikataba from nowhere sababu vitu vingi. Changamoto zipi ambazo unazipitia mpaka una maintain kubakia na msanii unamiliki mpaka leo?
Kitu cha kwanza, unamaanisha kuogopa sote contract kuvunjika kesho ama?
Yaani niseme kuwa pindi mtu anasajili msanii, pindi lebo inamsajili msanii, yaani inafika sometime majukumu yanakuwa mengi. Msanii anaomba vitu vingi, unataka kuwekeza kwa msanii, unataka kumbrand msanii, alafu unakuja kukuta baadhi ya ma CEO hicho kitu kinakuwa kigumu. Unaona, yeye kwanza anatakiwa ajipambanie, alafu apambanie na msanii wake, inakuwa vitu viwili tofauti. Inafika sometime anavunja mkataba. Ikoje kwako, unajimaintain vipi mpaka kubaki kwenye CEO wako bila kuvunja mkataba na msanii wako?
Mimi naweza sema tu kitu kimoja, mimi najiamini.
Yep.
Najiamini kwenye niko hapo na siwazi kama naweza kamata msanii kisha nimtamani nimwache tena, hapana.
Yep.
Mi kitu kinapenda mlabele yangu, hata siku wengine nakamata wasanii wengine. Ifike muda msanii anakuwa mkubwa, kama anatoka enda fungula naye hata lebo yake.
Yep.
Mimi hapana se contrat ivunjike eti juu tulishinda tumika, hapana.
Okay, good. Kwa sasa unajibezi sana kwenye CEO wa lebo, aidha unajibezi, unajifocus sana na producer?
Siwazi vyote nafanya cause si huwa lebo hawezi ni bania nikose fanya mambo ya kuproduce music.
Unajua ukishakuwa CEO wa lebo na mmiliki msanii inakupatia yani wakati unakuwa yani muda wako mwingi ni kumpambania msanii wako, kumtafutia ma interview, kumpromote, ushaona, kumtafutia ma connection tofauti tofauti, afu tena wewe ni producer.
Yeah. Yeah.
Una yani muda wako ukoje hapo katikati?
Panama is a big team.
Yep.
Is a big team. Siko nyi peke.
Kwa kuna ambao unasaidiana nazo.
Kuna watu wengine, kuna watu tunasaidiana nao. Sio yasi anafanya kazi yote mimi. So na kazi.
Okay, Kezi wa maana, tuambie. JOHN-SPIDER ndio msanii wa kwanza unamsajili, si eti?
Yeah.
Tutegemee kumsajili msanii mwingine hapa karibuni?
Sasa nijue juu mimi sikamate decision mimi peke, tunaongea team. Hatuwezi jua hata kesho pataweza kutokea na msanii tunatia mwingine.
Unazingatia nini hususa sana? Huyu ananifaa kwenye lebo. Kipi ambacho unakiangalia kwa msanii mpaka unaamua kumsajili, unamsaini kwenye lebo?
Hiyo ni talent.
Yep.
Talent surtout.
Kipaji.
Yeah.
My Woman ni bonge la song.
Yeah. Asante sana.
Yaani big up.
Asante sana kabisa.
Mbona kama mashabiki zako unawanyima haki? Unawapa tu, yani hawapi ile ondo ya video, wanatamani kuona yani ule JOHN-SPIDER ambao wanamsikia kwenye audio wamuone live kwenye video.
Yeah. That's it. Yeah, kusema kweli nani video ndio. Video ni sawa, but unaona sometimes video naombaga kujipanga, si kitu isifanyike iwe kitu easy.
Yep. Yep.
Easy easy. Si so inaomba nani support kubwa, you see.
Yep.
Ukifanya hiyo video kubwa isikuwe ndio wanataka kuniona, but isikuwe kitu simple.
Yep.
That's why inaomba mshiko pia, you see.
Kuwekeza.
Kuwekeza ni kufanya kazi fresh, you see.
Yeah.
Yeah, kama hiyo Karaba na nani Mama Yoyo tuliwaia hivyo kwanza cause mshiko wa hizo ndio imeonekana, si.
Good. Mayoyo, yep.
Yeah.
Na tatizo ya Maumani ni ngoma kubwa.
Yeah.
Asa unaona tumefanya na Ganaba. Ganaba anaishi Norway.
Yep.
Anaishi Norway, sio msanii wa hapa, but nimeongea naye juzi, si nimekwambia we, ameniambia soon yuko akuja Bujumbura, atakuja na tufanye.
Yeah. Yeah, tunaweza tukafanya.
Kamilisha kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay. I said tunasubiri kwa hamu mtazamaji, kama unavyosikia My Woman video song inakuja kama kawakula. JOHN-SPIDER, why sioni ukaribu wako wewe na wasanii ambao umetangulia, nikimaanisha wale ma legend. Sioni ukaribu wako, maana unajua kwa tunavyoamini sisi msanii ukishatoka ni basi uzogelee wale ma legend wakupatia, yani wakupush, wakupe company, wakutoe sehemu sehemu nyingine, lakini sio ni ukaribu wako.
Legend. Yeah. Yeah. Yeah.
Unafeli wapi?
Yani mimi for first of all nani Inabidi kwanza nitafute heshima fulani, si? Heshima fulani ni sawa kuwazogelea, ni sawa. Kikupa time utazogelea, lakini kama hukupi time hauzogelee, si?
Kwa nataka ushauri kwanza wewe kama wewe.
Nishimame mimi kama mimi and after.
Yep.
Yeah.
Good, amazing. Amazing John-Spider unavyomsikia bana, anataka kwanza asimame yeye kama yeye, kama atakuja kuzogelea male malejendi ni hafta akishazimika, akishashimika mizizi zake. Eh bana, mzee kajiamini mzee.
Yeah, ni kawaida.
Bila matatizo.
Bila matatizo. Siri ya mafanikio yako ni nini mzee?
Kutumika kweli, kutumika sana.
Yep.
Sana focus na kutumika kweli sana.
Focus.
Kwa perfect.
Okay. Good. Niki kwamba unisaidie top 10, top 5, sorry.
Yeah.
Top 5 ya wasanii ambao wewe unawakubali hapa Burundi. Unaweza kunitajia wao?
Yeah, naweza. Kuna John-Spider.
Wa kwanza.
Wa kwanza kuna John-Spider. After kuna nani Fizo Legend, kawaida namkubali kweli.
Big Fizzo, yapo.
Kuna nani D1 Alpha Fresh yap.
D1. Yep.
Kuna nani December na Fresh pia na Daffin Dankala.
Yep.
Daffin Dankala.
Unasikia top 5 ya John-Spider. Wa kwanza ni yeye. Kataa sasa wewe. Kezi wa maana. Vivu kwenda kulike, kusubscribe, kushare, utakuwa umetisha sana. Mzee, inakuchukua muda gani studio pindi una rekodi mpaka mziki kuja kukamilisha mziki?
Yeah. Kusema kweli mara nyingi simalizagi nyimbo siku moja.
Yep.
Simalizagi nyimbo siku moja. Yaani nikifeel inspiration because naishi nyumbani kuna home studio, you see.
Yep.
Studio ipo tayari nyumbani. Yaani inakuwa fun, naweza nikaingia kwenye beats, nikatumika some melodies, nika write pia, but kama inspiration haiji, naacha nisiforce, you see.
Yep. Yep. Unastopisha. Yep.
Nisiforce cause haraka haraka na baraka, so ninaachia hivyo. After labda hata cause nikianza tumikia ngoma hiyo idea inakuwa inakuja kila time, you see. Napitia hiyo idea najikuta na let pata zingine idea, you see.
Yep.
Nikipata idea direct naenda studio naandika hivyo na hivyo. Yaani hata nyimbo mara nyingi ya nikifeel sana ndo najikuta naweza imaliza hata hiyo hiyo muda.
Yep.
See, after that na nafaa hata siku mbili kama
Okay. Unakuwa umemaliza, umekamilisha kila kitu.
yeah.
John-Spider, ushawahi kutumia condom?
Yeah. Hiyo kilikuwa sana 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 ndio. Bila matatizo. Sana.
Okay. Mara mwisho kutumia condom ilikuwa lini?
Sana tu. Sikumbuki kweli.
Na ulitumia kwa kufanyisha nini? Yaani umetumia kwa njia ipi?
Mara nyingi na nani nikivaa viatu vya ngozi natumia condom ndio. Yeah, so unaona hata hapa navaa nani kiatu cha ngozi na yani condom inanisaidia hata kufa hii shine sometimes.
Okay. Mzee.
Niambie.
Maua yako kwanza nikupe.
Thank you, thank you, thank you.
Yaani long time nafuatilia kazi zako. Yaani nikisikia Kezi on the beat nakaga natulia.
Nakubali.
Natuliaga kabisa, yani nafuata mwanzo mwenga. Haujawahi kuniangusha.
Thank you, thank you.
Utendaji wako wa kazi, aidha ujuzi wako umejifunza wapi? Aidha nani ndo mwalimu wako kabisa kwenye masuala ya kusuka biti?
Mi nilipitiaka mastudio mingi, siwezi sema se nianze se unjo alikuwa mwalimu wangu ndio alinifunza nini hata, but nimepitia mikono ya watu wengi because nimekwanza niko Kongo, pia mastudio nimetumikaka, nikakuja tena hapa, pia mastudio nilipitaka pitaka hadi leo na mie ile kujituma sana ndio natuma ni vangu niko amo.
Yep. Yep. Yep.
Ndio nilikuwa mtu mwenye nilikuwa nasoma sana.
Yep.
Nilikuwa nasoma sana.
Kwenye makoto mzee, umesimamia kwenye bei gani? Yaani chini ya hiyo kiwango haufanyi kazi.
Mie kwa sasa sifanyi kazi chini ya 300,000.
Yep, kwa sasa. 300,000.
Hapa.
I see. 300,000.
Ndiyo.
Na wanakuja.
Wanakuja.
Unajua wewe mwenyewe ukiamua kuheshimisha kazi yako wengine wataiheshimu. Wewe mwenyewe ukijielewa basi wengine watakuelewa. Unapomsikia Kezi wa Mara for this time afanyi kazi alivyokuwa anafanya pale before. Ukitaka kufanya kazi kwake unatakiwa ujipange kwanza kipaji na uzingatie maokoto. Good. Mzee, kwa kumalizia malizia, maana muda wetu unazidi kutupiga mkono, tuambie ipi kipi ambao unaambia wasanii wa Burundi, unawashauri nini? Aidha unawatakia wafanye nini ili sanaa ya Burundi izidi kuwa kubwa zaidi na zaidi?
Kitu kindeza waambia wawe serious, wapende wanachokifanya, wawe serious na music.
Yep. Yep.
Wakiwa serious kabisa, mafanikio itakuwa makubwa.
Tupendane kwenye industry. Nasikia pakwe upendo na support. Support iwe kubwa sasa ya kuvitu surtout ma media mani. Donc sio tu wasanii, hata ma media manini, upendo ikuwe itakuwa fresh.
Yep.
Na wasanii wa bose deal, waangalie ma rythme tofauti, wa créer manini ma idée, wasikuwe focus. Donc basanii baji focus kabisa, watumiki.
Okay, Kezi wa Maana ametoa neno yake kuhusu wasanii wa Burundi, jinsi gani watakuwa kufanya ili sanaa ya Burundi izidi kuwa kubwa, izidi kutanuka, izidi kufika mataifa na mataifa. Kezi wa Maana, neno ya mwisho kabisa kwa mashabiki zako, kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia kazi zako, unawaambia nini?
Yeah, nawaambia kwamba nawapenda sana kwanza bila matatizo.
Yep.
Kisha nawalika waendelee kutusupport. Waendelee kusupport Panama House.
Yep.
JOHN-SPIDER, msanii wetu wa kwanza iko na ngoma kali bila matatizo mpya, Mama Yoyo.
Mama Yoyo, yep.
Mama Yoyo waendelee kuisupport na mambo mazuri mengi yanakuja.
Yep.
Na pia waendelee kusupport TV yenye tuko wako ndio
JCTV hii inaitwa Brown Town.
TV.
Usisahau kusubscribe, utakuwa mjanja sana.
Ukisubscribe itakuwa vizuri.
Yap, utakuwa umetisha sana, utakuwa mwana family.
Cause
Okay, Kezi wa Maana, swali ipi ambalo ulikuwa unatamani nikuulize lakini sijakuuliza kwa bahati mbaya?
Swali
Ambalo ulikuwa unatamani mimi nikuulize lakini sijakuuliza kwa bahati mbaya. Kwa kumalizana na wewe.
kuna nawaza umeniuliza za muhimu zote.
Hakuna. Okay, thanks, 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 thanks Kezi wa Maana.
Ndio. Cool.
Tunaenda kwa JOHN-SPIDER kwenye kwenda kumalizia malizia kipindi chetu Town Brand na mtangazaji wako Dugu P ndani ya JCTV. Eh bana, usiwe mvivu kusubscribe, kulike, kushare ili uzidi kupata habari moto moto na interview za moto moto ambazo zinapita hapa every day. Kwa kumalizia malizia, bwana JOHN-SPIDER, Kezi wa Maana ni mtu gani kwako?
Yeah. Kezi wa Maana ni brother, ni producer, ni manager, so ni sijui niseme ni kitu kubwa, niseme ni something, nasemaga nani Kiswahili kwa nguvu ni nani, yani mtu wa muhimu sana sana sana, because ni mtu wa kwanza ambaye aliona talent yangu na akushita kunisaidia wakati amenianza nisupport, amegusa kweli.
Yep. Okay. Yep.
Kwa eti sababu niko mdogo wake, that's why haikuwa easy, but wakati alinichukua amenichukua kabisa na mikono yote na miguu.
Amegusa sehemu. Yep. Yep.
Yeah.
Ni msanii yupi ambaye una wish kufanya naye kazi, wasanii wa hapa Burundi ambao unasikia ubra akinipa nafasi wandaua
Yeah. Hapa Burundi. Na kusema kweli kuna wengi kama hao wakina top 5 ni ambao nilikutilia hapo ila kabisa.
wale top 5 una wish kufanya nao kazi?
Na wish tunaweza tukafanya.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Yeah, na nawaambia mashabiki tu nawapenda sana tena sana bila matatizo.
E bana, bwana JOHN-SPIDER, ni swali gani ambalo ulikuwa unatamani nikuulize lakini kwa bahati mbaya sijakuuliza
Kweli questions zote umenienda hapo kweli kabisa, umegusa kote kweli.
kabisa, kwa nimegusa engo zote? I'm so proud for you, brother. Tazamaji, kama unavyoona tunafika ukingoni wa kipindi chetu Town Brand. Niliblesiwa kuwa na waliko wangu leo special Kezi wa Maana na JOHN-SPIDER, inaitwa Town Brand ndani ya JCTV. Usiwe mvivu wa kusubscribe, kulike, then una share. After hapo una drop comment yako hapo chini, kushare chochote kile na ndugu jamaa na marafiki pia. Wazee, karibuni sana next time.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Mkikuwa na jambo lolote lile, msisite kutucheki, mtuambie.
Yeah.
Thank you.
Hapa ni nyumbani. Yaani muda wote ule mlango ziko wazi.
That's good.
Tunashukuru sana.
Asante sana kabisa, nashukuru kabisa bila matatizo.
Yep.
Bye.
Wa kwanza Burundi yote.
Unapiga interview bien man.